Niwape tahadhari kwa sababu Mungu ametubariki mvua, na mvua zinapokuja zinakuja na neema na majanga yake. Tayari kwa upande wa wilaya yetu mvua zimeanza. Ni baraka kwa maana ninawaona wananchi sasa tunakimbizana na kilimo. Kila mmoja mwenye kipande cha ardhi anapambana kuhakikisha mvua hii inafanyika baraka katika mji wake, si ndio jamani? Lakini pia tahadhari ni muhimu kwa sababu ya mvua hizi kuwa ni nyingi tofauti na zimekuwa na kiasi kikubwa. Yapo baadhi ya maeneo yameanza kuathirika, maeneo ya barabara na maeneo ya huduma. Ni wasihi zile safari zisizokuwa za lazima tuzihairishe, zile safari za lazima tuzifanye kwa tahadhari. Lakini pia inapoonekana kwamba mvua hizi zimeleta madhara kwenye maeneo, ni muhimu mkatoa taarifa, lakini pia mkashirikiana kuzitatua zile ambazo ziko ndani ya uwezo wenu. Tumepata changamoto hapa tangu mvua zimeanza. Tumeona wenzetu kule Kiteto wamepata changamoto, Hanang wamepata changamoto, na sisi tunao changamoto. Kwa sababu kule kwenye mgodi wetu wa Sawa wamekufa watu wawili kule, maji yameingia mgodini na watu wawili wamepoteza maisha. Kwa hiyo ni mvua unaweza ukaiona ni ya kawaida, lakini na madhara makubwa. Kwa tahadhari ni muhimu sana. Na niwasihi pia kuzingatia jambo hili. Watoto wanakwenda saa ngapi shuleni na warudi saa ngapi ni muhimu ukafahamu. Pale wanapochelewa ni muhimu ukafuatilia. Yawezekana huko waliko mvua ni kubwa zaidi kuliko huku uliko. Na nadhani hiyo experience mmeshaiona hapa kwetu Mbulu. Unaweza ukaona mambo ni shwari hapa, ayamu hena ayama, kumbe kule Daudi mvua ni kubwa kuliko maelezo. Unaweza ukadhani mvua hapa ni shwari, kumbe ukienda Tujaranja na huko barabara haipitiki kabisa. Kwa ni mambo ambayo mnapopata taarifa ni kufahamishana na kuchukua hatua kwa pamoja, na serikali iko tayari kuchukua hatua pale ambapo mtatupa taarifa kwa wakati.